Bana, kwa wale mashabiki wa Simba, taarifa nilizo nazo, klabu ya Simba inafanya mazungumzo na Mohamed Saili, kocha wa zamani wa Union Sportive Monastirene, bila kusahau klabu Africain za pale Tunisia. Huyu ni raia wa Tunisia ambaye amepata mafunzo mengi kule katika nchi ya Austria, Ulaya pale kuna ligi inaitwa Bundesliga, kuna timu kama Salzburg inapatikana pale, na alianzia mafunzo yake ya ukocha kwenye kituo cha Salzburg kile cha vijana, akanoanoa pale, baadaye akatimkia kwa wapinzani wa Salzburg wanaitwa Wolfsberger, akawa kama kocha msaidizi, lakini baadaye akaja kuachiwa timu kama caretaker. Lakini baada ya kufanya kazi kule akaamua kurudi Afrika, akajiunga na kikosi cha UN ama US Monastir, baadaye akatimkia klabu Africain. Wakati huu pia klabu kama Esperance Sportive du Sahel nao wanawinda saini yake. Bwana Mohamed Saili ni muumini wa 4-3-3 defending. Yes, ashakupiga chuma, anapenda timu yake icheze, yani, lakini jambo kubwa kwake ni msingi wake mkuu ameutengeneza ni kwenye kuzuia. Basi Simba wanafanya mazungumzo naye, na kama mambo yataenda fresh, basi huyu jamaa Mtunisia huyu atakuja kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Simba, Mohamed Saili. Wewe umejiandaa kumpokea Mohamed Saili kutoka wapi? Au kwa nini Sele asipewe timu? Lakini ndio hivyo, Simba anafanya mazungumzo na Mohamed Saili. Bana, kwa wale wakali wa kutengeneza mikeka, kuna link nimekuwekea kwenye story yangu hapo. Nenda kwa iguse, ama kwenye bio yangu hapo iguse, join kule uweze kupiga mikeka. Kumbuka kesho ni weekend, kutakuwa kuna mechi nyingi sana za kibabe. Kwa hiyo unaweza kaenda kuchukua mkeka wako kule, maisha mengine yakaendelea, ukawa na furaha kama Simba ya Selemani Matola. Mechi mbili za ligi Simba wamepiga 6G, 3-0, 3-0, na Mungu alikula 3-0 jana, Mbeya City amekula 3-0. Matola bwana apewe timu tu, ama Mohamed Saili aje, tusubiri tuone.